Karibu katika makala ya Magulification of Africa, mwarobaini wa changamoto za Afrika, badala yake tukichukulie sakafu. Good men must die, but death cannot kill their names, inasema lugha ya kikoloni. Magufuli lazima aenziwe kwa dhati na watu hai, tena sio Tanzania tu bali Afrika yote, alisema Patrice Lumumba wa Kenya siku alipotamka Magulification of Africa, yaani umagufulishaji wa Afrika kwa lugha mama. Lumumba ameupa jina utendaji wa Magufuli, lakini Magufulification of Africa ni nini basi? Hii ni nadharia ya kuufanya utendaji wa Magufuli kutumika Afrika nzima. Utendaji uliowavutia wengi ndani na nje ya Afrika. Kila Magufuli alipoongea, dunia ilikaa kimya kumsikiliza, na alipokaa kimya, watu waliulizana kulikoni. Alipotenda, dunia ilibabaika, na alipokufa, dunia nzima ilishtuka. Magufuli alikuwa na misingi yake ya utendaji na nimeigawa katika makundi sita ambayo ndiyo inajenga nadharia ya Magufulification of Africa. Msingi wa kwanza ni punda haendi bila viboko. Katika utawala wake alitumia viboko kuendesha nchi, maana punda habembelezwi. Ukimbembeleza punda atakupiga mateke, alafu mzigo unaweza usifike. Dawa yake ni viboko tu. Mzee Jakaya Kikwete aliwabembeleza sana watu wake, lakini wakamwangusha. Aliongeza mishahara kila mwaka, aliachia malupulupu na safari za kumwaga. Watu walikula bata hadi kuku wakajisikia vibaya. Mwishowe wakamlipa mzee wa watu aibu. Kila mtu akamtukana Kikwete. Kikwete akaishia kusema tu, mtanikumbuka. Kulazwa katika hospitali za serikali ilikuwa ni sawa na kusaini hati ya kifo. Umeme ulikatika kila ulipojisikia wenyewe, na watu walikula posho kwa kuzalisha umeme hafifu. Jenereta zilishindana kuchafua mazingira kwa kelele na moshi wa dizeli. Tuliishi maisha ya unanijua mimi ni nani, nitakutwanga halafu nikulipe. Tuliishi maisha ya hauna jina, haki yako utalipwa na Mungu. Watumishi wa umma walikuwa ni kama miungu watu. Mitaani watu waliogopana, waliofanya kazi na walioshinda mtaani wote hali zao zilifanana, na wakati imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Tena wakati mwingine aliyeshinda mtaani bila kazi alikuwa na mawe kuliko hata nyama ya Magufuli. Aliwatumbua bila kujali uzoefu wala elimu, umaarufu wala cheo chao, umri wala hadhi. Wapo walioamua kufa tu, maana hawakuona maisha yana maana tena baada ya kutumbuliwa. Magu alitumbua hadi wasio na hatia wakakosa amani, kwa sababu ukiona mwenzako ananyolewa, zako tia maji. Watu wakaishi maisha ya hatujui siku na saa ya kutumbuliwa kwako, kwa sababu ukiona mwenzako ananyolewa, zako tia maji. Nidhamu ya kazi ikarudi, hata kama ilikuwa ni kwa nidhamu ya woga. Watu wakachapa kazi Tanzania, tukaibukia uchumi wa kati, hata kama hatukula na kushiba. Ni bora ule vya kwako bila kushiba, utapata heshima kuliko kula na kushiba vya kunyonga. Siku vikibanwa, utafedheheka kama kijana msomi anayelala sebuleni kwa shemeji yake, kisa anaishi Dar es Salaam, badala ya kurudi kijijini kwao kwenye mashamba ya bure na hewa safi. Tatizo la kulala sebuleni kwa watu, unakuwa wa mwisho kulala na wa kwanza kuamka. Hiyo si fedheha. Halafu ukiendekeza maisha hayo hauwezi kutoboa kamwe.
Wahenga wa kikoloni waliwahi kusema kuwa a tree does not move unless there is a wind. Bila kutikiswa utatoka kwa shemeji yako. Hata Magufuli alitutikisa, ndiyo maana tukatoka kwenye uchumi wa chini na kuingia katika uchumi wa kati. Mzee hakuwa na muda wa kubembelezana kama tunavyowabembeleza watoto wa 2000. Yaani kunywa uji tu hadi umwekee katuni. Zamani ulizibwa tu pua ili uchague jambo moja tu, kunywa uji ili upumue au kufa. Watu walibanwa mapua, nchi ikapumua kwa pumzi ya uhai. Mamluki wakamshambulia Magufuli kuwa anavunja haki za binadamu. Haki za binadamu au haki za wezi? Hawa ndio binadamu. Ukitaka kuwajua jiulize kwa nini Nuhu aliamua kuingia kwenye safina na wanyama akaacha wanadamu. Na msingi wa pili wa Magufulification ni ukicheza na nyani utavuna mabua. Tanzania tulicheka na nyani kwa muda mrefu, mali zetu zikaenda kujenga Ulaya, sisi wenyewe tukashindwa hata kununua panado. Yaani kunywa maji mengi ndiyo ikawa ndio kama tiba ya kila ugonjwa Tanzania. Ukiugua malaria utasikia kunywa maji mengi, ukiugua kichwa kidogo tu utaambiwa kunywa maji mengi, ukisikia uchovu kunywa maji mengi. Yaani kila mtu alikuwa ni daktari wa maji mengi. Watu waliiba hadi wizi ukawa fasheni. Kama ukipata cheo na usipoiba utaitwa fala. Ukiiba ukikamatwa utaitwa fala pia. Kwa nini ukamatwe? Ilifika kipindi cheo kikaitwa ulaji badala ya dhamana. Hadi madiwani walisumbua hapa mjini. Utakuta eti diwani naye kashikilia tenda ya kujenga barabara na wakati hata toroli hana. Hicho ndicho kilichowasukuma kugombea, ni kula tenda pasipo kutenda. Watu walikuwa na pesa kuliko serikali. Leta kama tulivyo ndiyo kilikuwa kibwagizo hapa mjini katika kumbi nyingi za starehe. Magufuli alipoingia Ikulu hakucheka na nyani. Mtumishi aliyevurunda kwa Magufuli alivuliwa nguo hadharani, halafu anatumbuliwa. Unadhalilishwa we hadi watu wa haki za binadamu wenyewe wakawa wanaona gere. Tabia hii ya kuwavua watu hadharani Magufuli atakuwa aliiga kwa Mwalimu Nyerere. Enzi za Nyerere, ukikamatwa na rushwa unakula kiboko kabla kuingia jela na vingine wakati wa kutoka ili ukamwonyeshe mke wako. Magufuli hakuwakazia wezi wa ndani tu, aliwakazia hadi wezi wa nje. Nazungumzia wazungu. Magufuli hakuogopa kufa, japo historia inaonyesha kuwa kila aliyepambana na wazungu aliishia kufa vibaya. Magufuli aliwabana kila kona hadi Richard Mgamba, mwandishi nguli wa habari za uchunguzi katika sekta ya madini, akagonga cheers. Ipo siku nitawapa habari za Richard Mgamba kwa urefu ili uone ni jinsi gani watu hawalali kwa ajili ya nchi yetu. Kulikuwa na mambo ya ajabu sana huko nyuma. Mgamba aliwahi kusema kuwa kuna siku waziri wa madini wa Tanzania alikatazwa kuingia mgodini hapa Tanzania kwa sababu hakuwa na appointment. Hebu imagine. Madini ni ya kwetu, ardhi ni ya kwetu, nchi ni yetu, alafu unaambiwa subiri, tutakwambia tulichozalisha. Upuuzi kama huu ndio Magufuli alishindwa kuvumilia, akajitoa kufa na kupona hadi tukapata share from zero share mpaka 16% ya share. Siku zote Magufuli hakumaliza hotuba yake bila kusema vita ya uchumi ni ngumu, mniombee. Leo hii Magufuli hayupo, ametoweka. Katowekaje? Ni muda tu ndio utaongea. Msingi wa tatu wa Magufuli na kuanza kazi ya kufukia walichotataka kwa koleo na kuzitupia ndani ya kisima. Punda akaamua kupambana kwa sababu matatizo ni daraja la kuvukia. Basi bwana, kila wakimwagia taka punda mgongoni alijitikisa, taka zikamwagika chini na kuzikanyaga. Na kadri walivyoendelea kumtupia taka ndivyo punda alivyozidi kupanda juu. Mara punda akatoka kisimani na kwenda zake, wafukiaji wakabaki midomo wazi. Na hivyo ndivyo Magufuli alivyofanya. Kila walipomshambulia alizitumia kelele zao kama ngazi za kupanda juu. Miaka 6 ya utawala wake yakafanyika maendeleo yenye hadhi ya miaka 60 ya taifa lililopata uhuru. Maana yake ni kwamba wapiga kelele aliwaona kama ngoma inayopiga kelele lakini ndani hamna kitu. Si unalijua debe tupu haliachi kupiga kelele. Kelele mara nyingi hutoka kwa vitu visivyokuwa na thamani. Sarafu zinapiga kelele, noti hazipigi kelele. Wahenga walisema anayekula bila kupiga mswaki atasema chakula si kitamu, hata samaki akioza kichwa ndiyo kitaanza kunuka.
Na msingi wa nne wa Magufulification ni greatest happiness to the greatest number of people. Msingi huu ulianzishwa na wanafalsafa Jeremy Bentham na John Stuart, wakiwa na maana ya kwamba unapofanya maamuzi yeyote yale, angalia kama matokeo yake yataleta furaha kubwa kwa watu wengi. Yaani kama unadhani ukichinja wala rushwa watu wengi watafurahi na kupata ahueni, basi wewe chinja tu. Kadhalika maamuzi ya Magufuli yaliangalia watu wengi walitaka nini bila kujali hadhi yao. Ukiona wengi wanafurahia uamuzi wako na wachache wananuna, ongeza mwendo, endelea kukanyaga. Magufuli akisema ni mtumbue ni simtumbue, kundi la watu wengi wakasema tumbua, basi alikuwa anatumbua bila kujali kama una kisukari au figo zako zimelegea, kwa sababu sauti ya wengi fa. Nusu iliyobaki ndiyo tugawane wa Tanzania milioni 59, tuliobaki nje ya mfumo wa ajira, halafu zikijengwa barabara wanapita, ukiletwa umeme wanaotumia, zikijengwa hospitali wanatibiwa, na bado wao wana ubavu wa kupanda hata hizo ndege. Ile kanuni ya mwenye nacho huongezewa na asiye nacho hunyang'anywa haikupata ushabiki sana katika utawala wa Magufuli. Ukweli ni kwamba masikini hana kitu cha kunyang'anywa zaidi ya umasikini wake. Ukimwambia vyuma vimebana atakushangaa, maana yeye amezaliwa vyuma vimebana na mpaka amekuwa. Masikini ni kama mtaalamu wa shida tu. Kwa Magufuli ilikuwa ni bora kupeleka huduma za afya kwa masikini ili nao waishi kabla hawajafa. Alipambana wapate umeme wakapata, watibiwe vizuri wakatibiwa. Siku hizi kuna hadi bima za 30,000 kwa mwaka. Vituo vya afya vimetapakaa hadi vijijini, tena vina hadhi ya hospitali za wilaya. Alipambana wanafunzi wasome vizuri wakapewa elimu bure. Barabara na maji vimewafata masikini hadi walipo. Hadi ikafika kipindi na chipsi kuku vina gharama, tena wakati mwingine gharama yake ni kifo. Kwanza vya bure vinadhalilisha, hata kijana anayetumia gari la baba yake hawezi kufungua mdomo kwenye kikao cha vijana wanaomiliki baskeli zao. Tutafute vya kwetu. Magufuli alisimamia hilo, hakupeleka pua yake Ulaya kuombeleza. Mwamba ulisafiri kutoka nyumbani kwenda nyumbani, tena ulitumia usafiri wa barabara kuwabatiza wahalifu kwa upanga. Ilifika kipindi viongozi wakisikia Magufuli anafanya ziara mkoani kwao, walisali sala zote. Changamoto nyingi alizimalizia njiani. Ndio maana wananchi waliposikia Magufuli anapita, walimlaki barabarani mithili ya Yesu alivyolakiwa enzi hizo. Na msingi wa sita wa Magufulification ni liwezekanalo leo basi lisingoje kesho. Waha wana msemo unaosema kuwa supu ya mbwa inanywe. Hakika ya kujifunza kwa hayati Magufuli ni mengi, na moja kubwa kuliko yote ni kwamba kuna umri ukifika unatakiwa uache kuwa rafiki wa kila mtu. Wengine ni salamu tu inatosha. Watu wanaweza kusafiri umbali mrefu kuja kukuzika, lakini wafa mapema katika harakati za kupigania nchi zao.
New chapter, ukurasa mpya.